Bunge la Seneti na Taifa linarejelea vikao vyake hapo kesho baada ya likizo ya mwezi mmoja. Hata hivyo, wabunge wanarejea vikao vyao huku hatma ya kamati za bunge ikiwa haijulikani, kwani upande wa upinzani bado unasusia kutoa orodha ya wajumbe ambao watahudumu kwenye kamati hizo, kama mwanahabari wetu Chris Thairu anavyoeleza.
Baada ya likizo ya mwezi mmoja ambayo iliwapa wabunge fursa ya kushiriki katika kampeni za kura ya urais iliyokamilika mwezi uliopita, wabunge wanarejea vikao vyao hapo kesho adhuhuri. Hata hivyo, kungali na kizungumkuti, kwani mrengo wa NASA bado hujatoa orodha ya wajumbe ambao watahudumu katika kamati hizo katika mabunge yote mawili, jambo ambalo spika wa Seneti Ken Lusaka anashikilia kuwa linaathiri utendakazi wa bunge.
31st is such a long period. We obviously will not wait for that long because business must continue. Like you realize, we've already wasted a lot of time and we need to go forward. But I think tomorrow we'll be able to make a decision, because I had made a ruling just before we adjourned that if the coalition is not able to come up with their leadership, then we'll go look at the parliamentary party, because that's what the law says.
Na mrengo wa NASA ungali unashikilia kuwa unahitaji muda zaidi.
These 3 weeks is not so much time to hold and wait. Remember in 2013, I remember we took so long without forming committees. I'm not saying that that is a good example to borrow from, but when circumstances force, we can still do that. And again, we are just coming to meet for a very short time, and then we are going on a long-term recess. So I don't see the hurry at all in forming these committees.
If you look at the few things that have happened in Parliament in the recent past, there are things that Kenyans have abhorred. So in my view, I think this Parliament is, if you ask me, it's very, very unpopular, but I think we need to dissolve this Parliament so that we have a fresh elections, because the Parliament is not living up to the expectations of Kenyans.
Kamati iliyobuniwa pekee ni ile ya kuratibu shughuli za bunge na ambayo iko na wabunge wa Jubilee pekee.
Now the leader of majority is forced to shoulder the responsibility of responding to most of the issues being raised, the statements, the petitions. The leader of majority has to do that. But again, if we have the committees, then most of these things that come to the Senate will be able to be dealt with at the committee stage.
The other positions, the other three positions, have not been agreed on fully. There have been suggestions which have probably been communicated to the Speaker, but the summit of NASA, the four principals, have not concluded the other three positions, that is the deputy leader of minority, the whip, and the deputy whip.
In the unlikely event that NASA does not send its members to committees, then Jubilee have no option but to fully constitute the committees with Jubilee members only. That is what is going to happen.
Mbali na hayo, mrengo wa NASA umewaandikia maspika wa bunge la Seneti na lile la kitaifa likiwatambua John Mbadi na Moses Wetangula kama viongozi wa walio wachache katika mabunge hayo mawili. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.